Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, na moja kwa moja tuelekee nchini Tanzania katika jiji la Dodoma. Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamepata ajali katika basi waliokuwa wamepanda wakielekea katika mashindano ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki huko Mombasa nchini Kenya. Moja kati ya basi lililokuwa limewabeba wabunge hao wanaoelekea kwenye mashindano ya michezo hiyo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki huko Kenya limepata ajali na kugongana na lori la mizigo maeneo ya Mbande Kongwa asubuhi ya leo ya Desemba 6 mwaka huu 2024. Taarifa iliyotolewa na bunge muda huu inasema majeruhi wa ajali hiyo ambao ni wabunge na maafisa wa bunge wamekimbizwa katika hospitali ya Uhuru na hospitali ya Benjamin Mkapa ya mjini Dodoma. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa imeeleza kwamba moja kati ya basi ambalo limekuwa limewabeba waheshimiwa wabunge wanaoelekea kwenye mashindano ya michezo ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Mombasa nchini Kenya limepata ajali ya kugongana na lori la mizigo maeneo ya Mbande Kongwa asubuhi hii, na majeruhi wa ajali hiyo wamekimbizwa hospitali ya Uhuru na hospitali ya Benjamin Mkapa za mkoani Dodoma. Taarifa hiyo imeelezwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, taarifa hiyo haikueleza ni wabunge wangapi na ni akina nani ambao wamepata ajali hiyo na hali zao bado hazijaelezwa wanaendelea vipi. Lakini kupitia hapa hapa The World News tutakujuza hali ya maendeleo yao wanavyoendelea kutokana na ajali hiyo. Lakini kimsingi ni kuzidi kuwaombea wapate afya njema na waweze kurudi katika majukumu yao ya kulitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwatumikia Watanzania. Endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, lakini tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili tuendelee kukujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, ikiwa ni pamoja na Afrika, lakini bila kuisahau Tanzania. Basi tuzidi kuwaombea wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao pia ni wawakilishi wa wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.